Unakuta vijana kuanzia shule ya msingi anapewa elimu tu, yani anapewa elimu ambayo haiwezi kuipractice kwenye maisha yake. Mfano, wanafunzi wanasoma historia, yuko sekondari, anasoma Chimurenga War, mambo ambayo sawa ni asili tulioipiwa, yanatusaidia nini? Hiyo Chimurenga War nayoisoma, hayo masomo nayoyasoma, nikitoka shule yananisaidia nini katika jamii yangu mimi mwenyewe naweza kuishi? Mimi nachokiomba, elimu bora yenye uwezo wa kujitegemea. Tutengeneze teknolojia katika shule, tufundishwe vitu ambavyo nikitoka mimi shule naweza kwenda mtaani na kipractice kile kitu, nazalisha kitu. Kuna maeneo fulani vijijini, hasa serikali ile vijijini huko, kuna shule ambazo hazina uweni miundombinu, hata elimu inayotolewa haiwasaidii kabisa. Mtoto anasoma, ameanzia la kwanza mpaka la saba, amemaliza la saba, anaenda form 4, ameishia hapo kabisa, yani hana uwezo, hana yani cha kufanya chochote.
Ninaona kwenye maeneo ya kutiliwa mkazo katika hii dira ni eneo la uchumi, kwa sababu tunatoa mapendekezo kwamba elimu iboreshwe, tufundishe kwa Kiingereza na Kiswahili, tuanzishe vyuo vya kuhusu anga, lakini kama nchi haitokuwa na msingi bora wa uchumi ambao utaweza kufinance hayo mambo yote, hatutoenda popote, na ndio maana tutaanza kudepend kwenye mikopo na vitu vingine. Lakini nchi ikijijenga, tukiwa na uchumi wa hali ya juu, haya yote yatawezekana. Tutaweza kutoa elimu ambayo ni bora, tutaweza kuanzisha vitu ambavyo vitasaidia watu kujitegemea na vifuatavyo.
Pata malalamiko yoyote. Tukiangalia katika elimu, hii nchi ni yetu. Yaani mimi ninavyoona tukave sehemu zote, hakuna sehemu moja ni bora kuliko nyingine. Labda tuseme tuwekeze sana katika elimu. Haya, katika uchumi tutafanyeje? Tuwekeze sana katika uchumi. Haya, katika amani na utulivu inakuwaje? Tuwekeze sana katika amani na utulivu. Katika utawala bora itakuwaje? Kwa hiyo inabidi tuwekeze sehemu zote, katika utawala, katika afya, katika jamii, kisiasa, elimu na uchumi. Hiyo ndio Tanzania tunayoitaka sisi, Tanzania ambayo katika kila eneo imekamilika.